Maya, umefanya nini sasa?
Wewe unataka nifanyaje Atanasi?
Maya, mbona hukuniahidi hayo? Mbona hukuniahidi hayo Maya?
Ni miaka mingapi toka nianze kusubiri? Mwaka wa 6 tupo kwenye mahusiano. Mwanaume katokea kwetu, anataka kunioa. Nikatae, nitawaeleza nini wazazi wangu? Unaniambia unatafuta maisha, maisha gani?
Sio kwamba sipo tayari Maya, hali yangu ni ngumu na ili mimi niliona toka mwanzo Maya. Ndio maana nikakwambia wewe Maya. Na angalia sasa moyo ulivyonipotezea muda, mimi nakaa kichwani mwangu na kuweka wewe. Kumbe wewe haupo Maya. Kwa nini?
Atanasi, mimi ni mwanamke, nina future, sawa? Nahitaji na mimi kuwa na familia. Unataka mimi nizeekee nyumbani nikiendelea kusubiri wewe? Nimekupa chance muda gani? Unanichosha Atanasi.
Hata mimi pia nilikuwa na future Maya. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini ukasahau yote hayo Maya? Kumbuka ahadi zetu Maya tulizopanga mimi na wewe. Wewe kunifanyia hivi mimi? Maya, please, bado nakuhitaji Maya.
Yaani Atanasi, mimi sikuhitaji tena. Alafu sihitaji usumbufu wako. Pambana, utampata Maya mwingine.
Nampata nani zaidi ya Maya? Kwa nini umeniacha bado angali nakuhitaji Maya?
Nisikilize Atanasi, mimi tayari ni mchumba wa mtu, nishatolewa posa.
Maya, mimi sielewi cha kufanya. Sielewi kabisa unachokizungumza Maya. Kwani kwa unisubiri mimi Maya ndo nakosea wazazi wako?
Mimi nikae nikuvumilie wewe? Yaani nikae tu nikuvumilie wewe Atanasi, why? Hey, sorry, samahani, hapo kitu kimoja. Namba yangu ya simu nimebadilisha kwa sababu sihitaji usumbufu.
Na maana mimi ndo nakusumbua Maya?
Yeah, ndio.
Mimi nakusumbua Maya? Maya, Maya, Maya. Niambie Maya.
Safi, mambo.
Poa, nimekuita hapa leo. Nilitaka tuzungumzie mustakabali nzima juu ya maisha yetu ya mahusiano.
Hai, nakusikiliza.
Unajua nakupenda sana. Nina hofu kwa sababu nakupenda sana na sitaki nikupoteze. Lakini pia hali yangu ya maisha inanifanya niwe na hofu juu yako.
Jamani, unazungumzia nini? Mpaka ulipokuja kunitongoza, nikakukubali, nikaamua kuwa nawe. Kwani mimi sikukuona kama ni maskini? Mimi nakupenda, lakini si unajua wewe nakupenda.
Nafahamu kwamba unanipenda.
Basi amini kwamba Maya ni wako. Siwezi nikakuacha tu kwa sababu ya maisha. Najua mimi na wewe tukishikamana, tukipambana, maisha yetu yatanyoka. Basi piga mahesabu, Maya ni wako, maisha haijalishi.
Kweli? Mimi nitafurahi kama ndo hivyo. Haya, sasa niambie, umepanga tuwe na watoto kama wangapi?
Mimi nahitaji niwe na watoto wawili tu, wa kike na wa kiume.
Mbona wachache hivyo?
Yeah, Naisha na Nahanu.
Nikajua mimi nataka watoto wengi kwa sababu maisha yetu ya sasa hivi ina maana tukiwa na watoto wengi watatusaidia kwa baadaye.
Hey, jamani unataka ngapi?
Mimi nitaka sijui watano huko sijui wanne.
Atanasi haupo serious. Watano?
Eh.
Wengi.
Kwani unahofia nini? Kwa sababu gani? Wazazi wetu pia nao wangekuwa wanahofia kama wanavyohofia, sisi tusingezaliwa wengi.
Okay, nitakuzalia 6, nitakupa na nyongeza mmoja. Unajua maneno yako tu ndio yanifanyaga mimi nashindwa kulala.
Sawa sawa.
Sasa upate kesi wewe.
Kweli?
Ila kitu kimoja, Atanasi, hebu jaribu kufocus kwenye maisha, yani tafuta pesa ili tuweze kufunga ndoa, kwa sababu mimi ni binti, nipo chini ya wazazi.
Ndio.
Wazazi wangu pale watakapohitaji mimi niolewe afu nikakataa mwanaume atakaye kuja, unadhani watanichukuliaje? Kwa sababu nitaishia kuambia kwamba mimi na mchumba wangu, mimi na mchumba wangu, alafu hawajawahi kuona. Kwa hiyo mimi nahitaji utafute pesa, tupeleke tu nyumbani, tufunge ndoa.
Ndio.
Mimi nahitaji mapenzi ya uhuru, sababu nakupenda
Sawa. Mimi nikuahidi kwamba nitafanya kila kitu, nitafanya juu chini ili mradi nitimize, nitafute hela, nije nikuoe na hatimaye yote tuliyopanga yatimie.
kweli.
Kweli?
Ndio maana nakupenda, nakupenda.
Nakupenda pia.
Nipe ratiba zako za leo.
Leo ratiba yangu nitaka niende nikagange gange kwa maisha yako. Nimchemshe.
Hapana. Mimi ratiba yangu ya leo tunaondoka wote tunaenda kwako. Leo ratiba yangu nakuja kushinda kwako mpaka jioni.
Usiniambie nipambane.
Ah, sio leo, kuna muda inabidi utenge kwa ajili ya mpenzi wako.
Aha.
Haya, twende tukamtafute mtoto wa kwanza.
Haya twende. Sema unakuwa na mambo mengi mwanangu. Uko serious? Unapokutanaga? Poa, dakika 5 mwanangu, sasa hivi mimi nakuja fasta. Poa poa.
Hivyo Maya leo kuchenjia wewe.
Sasa baada ya kunicheka, baada ya kunipa ushauri tena unanicheka ndugu yangu.
Kabadilika badilika vipi labda? Kawa mbogo kafanyaje?
Hajawa mbogo. Maya akabadilika, hanitaki, hataki hata kunisikia kuhusu mimi.
Blaza, nilishakupanga toka longi. Ile sio kapu yako blaza. Unajua kuna vitu vingine unaona kama simple simple hivi. Lakini vigumu sana, kama swala la kuachwa. Kuachwa kugumu mwanaume baba.
Yaani
Yaani nikikuangalia hivi ile hali unayopitia, au unapitia kipindi kigumu sana blaza.
kwani nataka nikuulize swali. Huyo mtu aliyombadilisha Maya yuko vipi, yukoje hapa mtaani?
Ah! Ndugu yangu, kuna vitu vingine hebu jaribu kwa kidogo kuvipotezea. Kwa sababu mtu aliyemwachisha Maya, anataka kumuoa sasa hivi Maya, alikuachanisha na wewe. Ndugu yangu mwingie hata kidogo. Kwanza mfanani. Yule mtu sasa sio tuseme ana vyake labda akatafuta mwenyewe. Hapana. Yule ni uzito kwamba akatokana na baba yake. Baba yake ni mtu mwenye vyake. Ushaelewa? Si unipata? Mzee wake mzito, si usalama, si nani yuko, sielewi. Ukisikia bwana unamuita mzee Mpalange, Mpalange ndio yeye huyo.
Ah.
Baba yake ana mijengo si Kiburugwa, si Mbagala rangi tatu, si wapi huko. Ana mijengo ile Quality Center, si wapi, si wapi huko. Mijengo ya kwake. Yule mzee mzito magari yote aliandika skuli basi, sasa ndo kamwachia mwanae. Sasa hivi ndo anaongoza.
Ndio babake huyo.
Kwamba yule mzee ndo kamconnect yule bwana. Yule bwana ndo, kwa sababu yule ni mtoto wa pekee, ushaelewa? Ndo yupo peke yake. Kaamua bwana sijui bwana nende huku kwetu huku kutafuta sijui kuna mzee gani sijui kukutana naye ndo nitafutie binti kijana wangu, ndo kaenda akamtafuta Maya. Maya navyo na vile tena ndo fresh safi safi. Wewe tena mwenzangu galagala huko umekaa hapo tena. Ndugu yangu, pambana, tafuta hela. Wewe bwana mzito.
Kwa hiyo babake ndo kamshauri yeye.
Kumbe usiulize mimi una ngomani. Yule ndo yule baba yake ndo kaja huku ndo kamtafuta mtu, wameunganishiana na Maya, ndo hivyo. Maya kana kaona kwa kuwa mzee ana vyake na mwanae naye ana vyake, baridi. Kakubali. Wewe una nini Mbugila? Wewe tulia tu.
Aha, nishapata kitu.
Ushapata nini? Wewe bwana wewe, usiende kujitungika huko. Mapenzi, mapenzi balaa. Hata yeye mwanangu unazidi kukonda tu. Ah, baba mapenzi nyoko haya.
Samahani, nimekuita hapa, kulikuwa na jambo ambalo nilitaka nikuulize. Pengine hukuwahi kulisikia kabla toka tumeishi mimi na wewe, lakini nimekaa nimetafakari, nimeona naumia, kwa nini liniumize pasipo kukuuliza we mama. Lakini pia nitakuomba msamaha kama endapo nitakuwa nimekukosea katika hiki nitakachokuuliza. Toka mimi na wewe tunaishi hapa nyumbani, sijawahi kukuuliza hicho kitu. Tumekaa muda mrefu, tumepitia changamoto nyingi, lakini sijawahi kukuuliza. Lakini naona sasa kama moyo unaniuma, sababu nikitazama baadhi ya vitu vingine haviendi, unaona, nikaona nisikae nalo kimya, isiniumize sana mimi. Uniruhusu tu nikuulize mama. Mimi nilikuwa nataka nijue mama, tumeishi miaka mingi mimi na wewe tu hapa nyumbani, tumepitia changamoto nyingi nyingi nyingi, mimi na wewe tu hapa nyumbani. Nilikuwa nataka niulize mama, babangu yuko wapi? Babangu mama, nataka nijue yuko wapi, kwa sababu mimi na wewe tumekuwa tukipitia wakati mgumu, umeona, tumepitia wakati mgumu, alafu yeye hayupo, tuko mimi na wewe tunaishi maisha magumu magumu tunayapata mimi na wewe. Yeye hatujui kwa aliko. Saa nyingine mwenzetu anakula maisha mazuri kabisa, anaishi vizuri kabisa. Sasa mimi nimechoka hali kama hii, nataka baba yangu, namtaka baba yangu mama. Kama yuko hai nimjue, na kama kafa nikalione tu hata kaburi la baba yangu. Yeye yuko wapi sijui, na hujawahi kuniambia. Kwa hiyo mama, mimi nataka nimjue baba yangu na nataka nionane na baba yangu. Saa nyingine tukaishi maisha mazuri tofauti na hata tunayoishi. Kwa hiyo mama, mimi namtaka baba yangu, nataka uniambie wapi alipo baba yangu niweze kumfuata. Mbona umekaa kimya mama na uniambii chochote, unijibu chochote? Umekaa kimya unamaanisha nini mama? Hmm? Mama, mama, mama,
Nini tena? Eh?
mama, vipi kuhusu lile swala langu nilikuwa nakwambia kuhusu baba yangu? Mimi na shida kumuona baba yangu mama. Angalia maisha ambayo tunayoishi hapa, mimi siridhiki nayo kabisa. Kama kijana ananiumiza mama.
Jamani. Niache. Kwanza ndio nimetoka kwenye mihangaiko yangu, nimechoka, hata mimi nachoka ujue. Nimechoka sana. Subiri nitakwambia. Nitakwambia. Mwanangu vipi?
Safi mama.
Uko sawa Tanasi?
Niko safi asi mama.
Shida nini?
Shida ni ile ile mama.
Mimi nimechoka maisha hapa. Maisha hapa nimeyachoka mama.
Mwanangu. Siku mbili hizi tu ndio umeisha hivyo. Umekonda unajua. Umekonda mwanangu. Umeisha kweli. Pole.
Ndio mama.
We mtoto. Nafikiri labda tatizo lingine. Ni hilo tu ndio limekukondesha hivyo. Siku mbili hizi ndio umekonda hivyo ajili ya hilo tu. Hongera mtoto, mtafuta baba. Unamtafuta babako. Umeisha mwanangu, umeisha. Umeisha babangu.
Nawaza sana mama.
Pole sana. Ila leo nakwambia. Nilikwambia nitakwambia leo.
Ndio.
Leo nakwambia. Babako yuko hai, yupo, ni mzima tu.
Yupo hai babangu?
Yupo kabisa, yupo. Utamuona.
Nashukuru sana mama. Na nitafurahi sana kama nitamwona baba.
Nitakupa mawasiliano. Nimeamua kukuambia na nimeamua kukupa mawasiliano uongee naye kwa uvumilivu wako. Wewe ni mtoto mvumilivu sana. Umevumilia mwanangu tangia nimekuzaa mpaka leo mzee ndio unauliza baba, nitakuonyesha. Nitakupa mawasiliano, utawasiliana naye wewe mwenyewe. Utamuona macho kwa macho, mtaongea naye.
Nitamwona baba yangu.
Utamuona ana kwa ana, mkaongea naye mwenyewe. Nitakupa mawasiliano.
Nashukuru sana mama.
Haya babangu, usiwaze wala usikonde.